Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Niingie kwenye utawala bora kwa haraka haraka. Isaac Newton anasema katika kila kani mkabala kuna kani iliyo mrejeo sawa na kinyume. Viongozi wowote wale hawakoti kwenye majalala, viongozi huandaliwa. Mwenyekiti, mwaka 95 ulikuweko bungeni wewe, alikuweko Mzee Lubelege, Ndasa na James Mbatia, kati ya wabunge wote waliokuwa, tulikuwa wanne. Wakati huo tulivyokuwa bungeni ukiwa mwanasheria mkuu, viongozi waliandaliwa kwa kupewa semina, kwa kupewa majukumu ya mbunge, la kwanza kwa taifa lake, la pili kwa jimbo lake la uchaguzi, la tatu kwa chama chake cha siasa, na la nne kwa dhamira yake binafsi. Sasa hapa bungeni leo hii watu wanachukulia mambo personal kana kwamba issues ni personal. Sisi tunapita tu tuijenge nchi yetu. Wanasema great minds discuss ideas. Taifa hili ni letu sote. Na nilibahatika kuongea na Mheshimiwa Rais kwa mapana sana tu, tukakubaliana taifa hili likiharibika au likienda mrama tunaangamia sisi sote, halichagui huyu ni wa chama gani au. Kwa hivyo tuitazame nchi yetu. Let us think positive and big. Let us think big. Yaani tufikiri kwa mapana tu, nchi yetu miaka 50 itakuwa kwenye hali gani? Captain mstaafu Mkuchika, unakumbuka mwaka 92, 95 ukiwa DC wa Ilala, wakati tuanzisha mfumo wa vyama vingi, tulikuwa tunakuja ofisini kwako. Tulikuwa tuwe na taifa gani baada ya miaka 25, miaka 30 ijayo? Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema niseme hayo kwa nini? Nimesema hayo kwa sababu nimeisoma hotuba ya Mheshimiwa Captain Mkuchika. Ukiangalia taasisi ya kupambana na rushwa, kazi walizonazo hapa ni zaidi ya 10 na kama sijakosea 15. Lakini ukiangalia bajeti yao ni ndogo kweli kuweza ikazama mpaka chini. Na kauli mbiu ya taasisi hii nilikuwa nao wiki iliyopita na dadangu Mary Manjola, naibu waziri, tulivyokuwa kwenye semina pale TAKUKURU, tulitoa rai. Uwezo ukasema unazuia, unapambana, alafu ndio unaelimisha. Hapana. Nilitoa rai siku ile kwamba tuelimishe taifa kwanza madhara ya rushwa. Tuanze na kuelimisha kwanza madhara ya rushwa. Tukishaelimisha ndio tutaenda sasa na hayo mengine ya kuzuia na kwamba tuelimishe. Kwa hivyo tusiseme hapa kwamba kesi ziko 476 na nyingine zinaongezeka. Tujenge kesi zipungue zaidi kwa sababu ya watu kujua dhamana na kujielimisha zaidi na kuweza kujua zaidi badala ya kufikiri kwamba zitaongezeka. Tuwekeze kwenye kuondoa maovu zaidi kwenye jamii badala ya kufikiria maovu yataongezeka kwenye jamii. Na hii ni namna gani ya jamii kujitambua. Na kwa moyo wa dhati kabisa nimpongeze CP Diwani Athumani na timu yake kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kuweza kupambana na rushwa katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hali hii ukiangalia kwenye uongozi baada ya rushwa hapa, kwenye uongozi unaona wamepewa majukumu 8 tu, ambako tungewekeza zaidi kwenye taasisi ukurasa ule wa 80. Tuwekeze, na tulishakubaliana tangu mwaka 2002 na Comrade Mangula, katibu mkuu wa CCM. Wakati huo tunajiandaa, hata wakati huo tuko kwenye TCD. Nimpongeze sana mzungu wako waanzilishi wa TCD, Tanzania Center for Democracy. Tulikubaliana taifa liandae viongozi. Ukiangalia marasi wetu, madasi wetu, madedi wetu wanaibukaje vetini yao katika utumishi wa umma wa Tanzania ili waweze kuwa ni endelevu katika kutekeleza majukumu yao. Tukienda kwenye madisi wetu, maarasi wetu, tupongeze Captain Mkuchika uliwahi kuizungumza hapa, wanaandaliwaje, wanapikwaje, waweze kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Kwa hiyo si wasiibuke tu kila mtu na mambo yake, huyu anasema hili, huyu anasema hili. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiangalia kama wataendelea kufanya wanavyofanya, tutakuwa hatulitendelei taifa letu haki. Rasilimali iliyo kubwa kuliko rasilimali zote duniani leo hii ni rasilimali watu, umoja. Na utawala bora is a collective approach, inaanzia kwangu, kwako, kwa jamii nzima, kwa familia, baadaye kwa taifa.
Mwalimu alikuwa anajua kwamba taifa analipeleka wapi. Ndio wanafunzi tukaanza tunaimbishwa kama kasuku, ahadi za mwanatano. Unaambiwa kweli binadamu wote ni ndugu zangu, unajua kumbe huyu ni ndugu yangu. Unaambiwa kuzuia na rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala sitatoa rushwa. Tulikuwa tunapata taifa ambalo linaendelea, ni shirikishi la wote, kwa kuwa nchi hii ni yetu sote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kujitambua ni jambo muhimu sana, na yatupasa sisi sote kwa pamoja kujua utawala bora ni wa pande mbili, anayeongoza na anayeongozwa. Is a collective approach. Huwezi ukachukulia utawala bora kwa yule tu anayeongoza, na ukikubali mawazo mbadala ukawa na utulivu. Na nimeona hata hapa bunge unakuta mbunge anaongea, mwingine amemwingilia, mwingine amefanya hivi. Hata maandiko matakatifu yanasema kujibu kabla ya kusikiliza ni upumbavu na aibu kwako ambayo hujataka kusikiliza. Na aibu kwako ambayo hujataka kusikiliza. Tusikilizane, tuvumiliane, tuwe na lugha ya staha. Taifa hili ni letu sote. Tukiwa na mawazo mapana na hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaamini hapa tulipo leo hii tutatoka na Tanzania ya leo, nani mwenye kujua kesho? Tunahitaji taifa endelevu kwa maslahi mapana ya mama Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.
Taarifa, mwenyekiti.
Mheshimiwa Mbatia, nakushukuru sana kwa mchango wako. Asante sana.
Subscribe MCL Digital.